Jambo ndugu msikilizaji, na karibu katika awamu yetu hii ya matangazo kutoka MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msomaji wako leo ni mimi Jerome Hassan Kiahwere, na hapa kwanza muktasari wake. Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko nchini Kenya imefika 71. Mamia yameripotiwa kupoteza mali na makazi yao. Mapambano yaendelea Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 na kundi la vijana Wazalendo eneo ya Mweso wilayani Masisi. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Zitto Kabwe, kitaendeleza mapambano ya kupata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya ili kuwa na uchaguzi bora wenye haki katika uchaguzi wa viongozi mbalimbali nchini. Haya na mengineyo ni katika ukurasa huu wa matangazo kutoka MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
MTV, taarifa ya habari.
Goma, wakati ambako kampeni zaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya usalama bado yaendelea kulalamikiwa kutokana na mapigano ya waasi wa M23 na wazalendo wilayani Masisi. Muda huo tumeujiana kwa laini ya simu na mmoja wa wakaaji wa Mweso ambaye tumemuuliza, naam, kwa sasa mji mdogo wa Mweso unaongozwa na watu gani?
Kwa muda huu ni wanajeshi wa M23 ambao wamedhibiti tena Mweso baada ya makabiliano ambayo ilikuwa ndani ya kata ambayo wanaita Kifukutu. Mapambano kando ya mji wa Mweso huko ndipo kunakuwa mapambano, ingia ndani ya manyumba, wakaingia wengine kwenye vituo vya afya kama vile kuna hospitali kuu ya hapo Mweso, na sasa basi kurudi na kuona wanaweza kuanzisha kazi zao namna gani. Kwa unajua wakati kunapigwa masasi kabisa, kila mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kuzima, ila wengine walikimbia mahali pengine.
Hali ya wananchi ikoje?
Wakazi wengi walibaki manyumbani, wengine wakibaki kunako vituo vya afya kama vile kunako hospitali kuu ya Mweso, na sasa wako wanaanza rejea moja kwa mwingine ndani ya usultani wa Bwito mnamo tarafa la Rutshuru, yaani kuna barabara wao ndio ambao wameshika, ila endelea kubaki sehemu za hapo Jitene, ndio kabisa ni hao ambayo inapatikana hapo Mweso. Sasa utulivu kuna kuja dakika 45, utulivu wa masasi haisikiki tena. Ni wale wanamgambo wa M23 ambao wanadhibiti Mweso, na wakazi hawakuenda mahali mbalimbali, ila walibaki tu kando kando ya mji na wengine ndani ya manyumba. Sasa wanaanza kutoka moja kwingine.
Beni. Luteni Jenerali Kayanja Muhanga, kamanda wa jeshi la nchi kavu la Uganda, awasili katika mji wa Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jioni ya Jumatano Novemba 22 mwaka huu. Ujumbe wa afisa huyu yalenga sana hali inayokabili wanajeshi wa Uganda wanaofanya operesheni za pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamanda askari wa vikosi vya Uganda, baada ya kuzuru mji wa Beni jioni ya Jumatano, alielekea kunako makao makuu ya jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika operesheni Sokola E, ambako alikutana na Meja Jenerali Kasongo Maloba akiwa msimamizi wa sekta hiyo. Makamanda hao wawili walizungumza sana kifupi cha hali ya usalama katika eneo la Beni na kiwango cha kazi iliyofanya hadi sasa na majeshi hao wawili. Akifurahishwa sana na mabadiliko ya hali ya usalama katika eneo la Beni, Luteni Jenerali Kayanja alimuhakikishia nambari moja wa Sokola ya kwanza, ikiwa na operesheni inayolenga kuwatokomeza waasi wa ADF ambao wakuwa tishio kwa maisha ya wananchi hapa Beni, Kivu Kaskazini, kwa nia njema ya jeshi la Uganda ambalo limedhamiriwa kuendelea na ushirikiano huo na FARDC hadi mwisho ya shughuli dhidi ya ADF katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuzuru kwa Jenerali Kayanja, kiongozi mkuu wa jeshi la ardhini nchini Uganda, wakaaji wa mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta ya Ruwenzori, sekta ya Beni Mbau pia na huko Irumu walalamikia viongozi wa jeshi hilo kuendesha operesheni ili kudhibiti upya maeneo inayodhibitiwa na waasi wa ADF ambao bado wanaendelea kuwaua wakaaji wasiokuwa na hatia. Kumbuka kama tangu kuweka kwa operesheni hizo za Pamoja kati ya jeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la wananchi wa Uganda UPDF, wakaaji wameanza kufanya shughuli zao pasipohoga katika misitu ya kando kando inayounda mbuga la wanyamapori Virunga, Kivu Kaskazini, katika bonde ya Mwalika. Bonde hili ambayo ilikuwa ni makao makuu ya waasi wa ADF, jeshi la pamoja la FARDC pamoja na UPDF wamedhibiti maeneo haya, na sasa wakaaji wamefanya shughuli zao za shambani pasipohoga, wakiwa na ulinzi mkali wa jeshi kutoka Uganda na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelfu ya watoto hutumiwa katika kazi nzito nzito mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watoto hao wenye umri wa kuanzia miaka 6 hadi miaka 17 hutumika kazi za vibarua, wenye kuonekana mashambani kulima, wengine katika migodi ya uchimbaji madini, kufanya biashara na hali kadhalika. Mwandishi wetu wa habari kutoka huko Uvira, Thompson Unjibatagalwa William, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwenye majengo kadhaa ya nyumba binafsi za mashirika, kampuni, hata za kiserikali, sio watu wa umri mmoja wanaozitumika. Wakubwa kwa wadogo, wanaume kwa wanawake hujumuika. Katika utafiti ulioendeshwa na mashirika ya kiraia, watoto wa miaka 6 na miaka 13 ila pia wa miaka 17 hutumika kama vibarua. Baadhi husomba tope, simenti, michanga, mawe na tofali. Tumetembelea eneo la Kimanga mjini Uvira. Vijana hawa wanatueleza kilichowavutia kuingia katika kazi nzito nzito kabla ya umri wao.
Kwa majina naitwa Baruani Mkamba, niko na miaka 16. Mimi sina kazi kamilifu, lakini nakuwaga nashughulisha na hizi kazi za kujenga, kazi za buede, ede mason. Hizo kazi nazifanya kwa uangaishi tu, kwa sababu maisha yenyewe ni ngumu sana. Ndio maana nafanya hiyo kazi ya kutafuta gisi ya kula, hakuna tena gisi ya kusoma, kwa sababu hiyo kazi ndio inanisababisha nipate ile kidogo ya kula.
Wazazi?
Wazazi wenyewe hawanijali kama kawaida, basi nikiwapa shida zangu hawatanipa angalau kidogo.
Naitwa Aristide Abu. Hii najishughulisha na kazi mbalimbali za machantier kwenye nikisikia fasi fulani kuko chantier fulani, naenda pale, naenda pata hata ile par jour ili na mie inisaidie jinsi ya kuishi.
Na uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 17.
Unasoma somo la ngapi?
Niko nasoma somo la kwanza, yani 7e.
Kwa nini sasa ufanye kazi hizo na uko mwanafunzi?
Ugumu wa maisha ndo unanituma nifanye hizo kazi za hivyo.
Vijana hawa tulipowauliza changamoto wanazokumbana nazo, wamejibu.
Malipo ya chantier tunafanya, wanatulipa $2 na wengine $3. Kama ni chantier ya mtu mwenye na pesa zenye ziko chini, anatupatia par jour. Kama hana pesa zenye ziko, anakwambia mtumike, nitakia walipa nyuma. Kisha tukishatumika hivyo, anatuambia oh, mchunge hakuna pesa. Hiyo inatupatia shida sana na tunahangaika sana juu ya kupata ya kula.
Unaomba nini?
Basi wale wa machantier wako wanaangalia gisi ya kukifanya kazi, wanatulipa juu na sisi tupate ile kidogo ya kula.
Tunakuwa tunaishi selon ile kazi watatupatia tutumike kusiku, kama itakuwa kusomba majiwe, kama itakuwa kuponda sima, vile vile ndo tunaishi kulingana na vile mwe kazi yake atasema. Malipo kuna mara wanatulipa dolari 2 wala 3, lakini saa zingine unaweza tumika hata siku 2 3 hawatakulipa kitu. Natoa ujumbe kwa serikali itusaidie sana sisi wenyewe tuko natumika hiyo makazi, na wakati tuko na haja ya kusoma na sisi kama wengine.
Mtaa wa Kabindula nimekutana na watoto wa miaka 16, wamenieleza hali duni ya maisha inawasukuma kuingia katika kazi nzito nzito ili kusaidia wazazi wao.
Bon, hii kazi natumika kwa sababu hakuna gisi ya kufaa, hakuna gisi ya kufanza na kwa kuona utafanya ingine kazi inabidi ufaye adaptation hiyo kazi.
Jina langu Erasto, naishi Kabindula kule kwa barabara ya Mwami, niko na Kenza, mimi nafanya kazi wa wed mason. Maisha iko nguvu, ndio tunakuwa tupiganishe mwele faso wa wed mason.
Ausomaki?
Niko nasoma lakini tunavipiga piga vile vile tupambana kazi.
Ina uzuri gani?
Uzuri wake kwa sababu tunapata pesa kidogo na tunarizika.
Tulitamani kujua namna gani wanalipwa haki yao baada ya kazi.
Bon, magumu ambayo yenyewe tunayopata tunalipwa kwa shida sana sana tena sana, chakula tena hakuna, kwa kupokea makuta mpaka udéclare vitu ya mingi sana.
Make ni shida sana.
Lakini sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapiga marufuku kutumia watoto katika kazi nzito nzito. Tumewasogelea wasimamizi wa majengo mbalimbali kuwauliza kwa nini kuwapokea watoto wadogo wadogo katika kazi hizo. Huyu hapa ni fundi msimamizi.
Bo, nina ile taarifa ya kujua kama sheria nakatala kutumikisha wale watoto wa aweneze ile miaka 18, lakini unashikuta mzazi ye peke binafsi anakuletea mtoto, anasema unifundishie mtoto kazi juu asome, na wakati unasikia hivyo naona kama ule mtoto unaanza tumika naye, lakini kisheria kabisa sheria ishakatala hivyo.
Wazazi wanasemaje upande wao? Wawili hawa wamenijibu.
Bo, mimi nikasema Dieudonné, hapa ni Kabindula. Oh, sie tu batoto mingi wanatumika kazi eta njala. Haiko safi ilikuwa mbele. Mbele omwe kazi zilikuwa bazazi ndio walikuwa na makazi. Lakini kwa leo kazi zinakuwa ndogo sana. Na ndio unaona watoto mamingi wanajitupa tupa kusudi bajidebrouiller maisha.
Mwoni kama itatatiza afya ya watoto kutumika kazi kubwa kubwa?
Bo, sasa ni gouvernement yetu ndio ileta problème.
Ni kusema ni njala ndio kana bangaisha. Ndio mtoto mdogo hawezi enda kuingia mshantie ya kabambi vile ndio vunja majiwe. Njala hiyo inatokana na jua ni gouvernement yetu iko mbovu sana. Ingawa gouvernement iko inaleta makazi, watoto hawezi ingia makazi kwenda kutumika ya vile. Watu wako nje wanakuwa wanatumika ile makazi juu wapate ile chakula kuletea wale watoto wanakula. Basi ndio sisi saidi kwa vile. Lakini gouvernement yetu ndio hatuna, tuko tabani kabisa, gouvernement iko tabani. Hata sisi tunasema sisi gouvernement tuletie makazi, hakuna kazi tatuletea, hakuna.
Mzee huyu anasema licha ya hali duni ya maisha, kamwe hawezi kuruhusu watoto wadogo kufanya kazi nzito nzito.
Ndiyo, mimi ni Rubambo Jean Baptiste. Mimi ile naona shaka sana kabisa. Mimi kwa namna yangu siwezi tuma mtoto kufanya kazi ya namna ile. Omwe mie peke tu nijidebrouiller, hata sina kazi, sina mshahara, sina chochote. Ile ni kumgate akili yake, angeendelea kwa masomo sa anarudia nyuma.
Mbali ya kazi hizo za majengo mitahani mjini Uvira, watoto wengine huonekana wakifanya biashara, wanauza nguo za mitumba, wengine mifuko, maji, balafu na kadhalika. Hata masokoni pia watoto huonekana wakiendesha shughuli mbalimbali. Nikiripoti kutoka Uvira, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William wa MTV.
Tanzania. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Zitto Kabwe, amesema chama hicho kitaendelea na mapambano ya kupata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya ili kuwa na uchaguzi bora wenye haki katika uchaguzi wa viongozi mbalimbali nchini Kenya na kuwa na demokrasia inayotoa taswira ya haki katika kupata viongozi sahihi waliochaguliwa na wananchi. Mwandishi wetu kutoka huko Kenya, Trifon, anaripoti zaidi.
Zitto amesema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Kalera wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo amesema bila tume huru na mabadiliko ya katiba mpya bado vyama vya upinzani vitaendelea kukosa haki ya kupata viongozi waliochaguliwa na wananchi.
Tanzania haiwezi kuendelea kama hatutabadili mfumo wa utawala ambao tuko nao kwa zaidi ya miaka 60, ambao utaweka mifumo ya uwajibikaji wa viongozi. Mkichagua viongozi wawajibike kwenu. Lakini pamoja na juhudi hizo, lazima tuendeleze juhudi za kuwa na tume huru ya uchaguzi. Miswada ambayo imekwenda bungeni, serikali imependekeza sheria ikataze mambo ya kupita bila kupingwa. Kwa eneo hili tumefanikiwa. Tutapambana kuhakikisha sheria inapita, muswada unapita kuwa sheria, kuondokana na hilo jambo la kupita bila kupingwa.
Akizungumzia ukosefu wa soko la tangawizi na viwanda, Zitto ameishukuru serikali kuongeza thamani ya zao hilo ili wananchi wa kata ya Mzeze wilayani Buhigwe mkoani Kigoma wanaolima zao hilo kwa wingi waweze kunufaika na kilimo hicho.
Soko la tangawizi na ambapo pia inaenda mpaka Buhigwe huko. Magari ya kutoka Rwanda na Burundi yanabeba tangawizi yanakwenda huko, wanayaongezea thamani. Lazima serikali ichukue hatua zinazostahiki kuhakikisha tunapata wawekezaji ambao wataweka miundombinu ya viwanda vya kuongeza thamani za mazao yetu, viwanda vya kuongeza thamani ya tangawizi. Tuwe na soko la uhakika la tangawizi.
Hata hivyo, viongozi mbalimbali wa chama hicho wameeleza sera za chama katika mabadiliko kwenye Wizara ya Afya kwa kuboresha bima na kurahisisha upatikanaji wa matibabu kwa wananchi.
Viongozi wetu wamekuwa vinara kuongoza harakati za mageuzi ya sheria mbalimbali ndani ya nchi yetu.
Tungefungamanisha hifadhi ya jamii na huduma ya afya, na kwamba kila Mtanzania inabidi apewe bima ya afya aweze kupata huduma zote zinazostahili bila kutoa hata shilingi 5.
Jina langu ni Tryphon Odas, Kigoma.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, muda umenipa mkono na kunipiga kishogo. Ni hapo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha la Kiswahili kutoka MTV, kutangazia mbashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na ulikuwa nami Jerome Hassan Kiahwere. Kwaherini.